Ulaghai wa kisiasa ndio huu ulaghai naoita ulaghai wa kisiasa. Anajua spika kwamba wale wabunge hawakutokana na chama chetu na wameshafukuzwa kwenye chama hiki. Wanajua, sio kwamba hawajui. Ule ni yani ni kutufanya sisi mazuzu. Wameshaandikiwa na chama, wameshataarifiwa, walicheza hiyo faul. Ndio haya mambo yanaleta ufa na mpasuko. Sasa mimi hatuwezi kamati kuu kile kikutana wabunge 19 sisi tumeshasema. Semekana wao baraza kuu linapanga, baraza kuu letu liko tarehe 25 mwezi wa 4. 25 mwezi ujao tuna baraza kuu. Kama kuna rufaa zao tutawaona kwenye baraza kuu. Mengine tuyaachie muda uongee. Nimeona hata baadhi ya magazeti yanaandika, oh, Mbowe amekwenda kuridhia kwamba sasa wamekubali wabunge 19. Issue soja iliyofanyika katika taifa. Sasa nakwendaje mimi kuidhinisha ama kuendorse namna hiyo? Kitu kama hicho ni Chadema ambayo sisi tunaiongoza na wenzangu hao. Tutasimama upright. Tutasimama upright. Chadema haijawahi kuteua wabunge 19. Haikuwahi. Na tuliiambia tume ya uchaguzi, tulimwambia spika wa bunge, tumeliambia taifa, na nimerudia tena kauli hiyo leo. Matangazo yametoka TCD kwamba unashiriki nini wakati wote, nani alishiriki. Nimesema sisi tulikataa wakati Mbowe yuko gerezani, wenzangu walikataa kushiriki vikao hivi vyote. Na hata baada ya mimi kutoka ili kurejea rasmi kwenye vikao hivi, ilikuwa lazima tukubaliane kurejea. Lakini katikati hapo tulilazimika kupata taarifa ni nini kinafanyika, ili tukikataa tusikatae tu kwa ajili ya kukataa, tukatae with basis. Sasa naweza nikasema kwa kuumizana, yawezekana wanaoshiriki hawakuumizwa wao, sisi tumeumizwa. Kongamano hili la maridhiano halizungumzi neno katiba kwamba tuna mkakati gani kuhusu katiba ya taifa letu, hauzungumzwi hapa. Tumekubaliana tunazungumza. Kuzungumza sio kwenye makongamano yanayorushwa na TV ili watu waonekane. Vyama vya siasa vina engage kwenye serious technical talk. Ndani watu wanakaa wanachambua hatua kwa hatua. Sasa sisi tunakutana kwenye makongamano, tunakutana Dodoma, tunakutana Dar es Salaam, tunafanya hivi. Lakini hatuingii katika kuchambua yale ya msingi yanayokwaza wananchi. Sasa tunasema sisi hatuwezi kushiriki. Sasa mengine tena hayo nawaachia wanaohusika. Chanzo TV, katiba versus tume huru, nafikiri nilishalijibu. Nimejifunza nini gerezani? Nimeweza kula ugali wa maharage. Unajua nilikuwa nakula ugali wangu wa maharage, watu wanasema, wewe si unaruhusiwa kuletewa chakula kutoka nyumbani? Nasema ndio. Mimi familia yangu inaniletea chakula Jumamosi na Jumapili. Jumatatu mpaka Ijumaa napiga dona na wafungwa wenzangu. Ndio hivyo. Akamwambia why not? Nimejifunza kuna uonevu mkubwa kwenye nchi hii. Hizi kesi.